Yanga bingwa. Yanga bingwa.
Bwana pole.
Yanga bingwa.
Tabora si mchezo.
Yanga bingwa. Blaza, Yanga anachukua ubingwa kwa mara 4 mfululizo.
Pamoja na kupigwa na Tabora.
Na kwambeje Yanga bingwa. Hatutoke kwenye reli, Yanga bingwa.
Hamtoki kwenye reli na mnafungwa.
Yanga bingwa.
Mnafungwa sasa.
Blaza, kufungwa sio tija, Yanga bingwa.
Na pale juu mmetoka.
Yanga bingwa.
Mmetoka pale juu.
Blaza, nakwambia Yanga bingwa.
Nyama ashuki.
Ya nani ya nakili ya maneno ya hifadhi, nakwambia Yanga bingwa.
Simba bingwa.
Yanga bingwa.
Sasa bwana, mbona mnanishambulia sasa?
Simba bingwa, bingwa.
Mimi
Ndio nataka, ndio nataka.
Mimi Mimi
Ndio nataka.
Tabora bingwa.
Tuwe fair.
Tabora Tabora?
Tukatai. Tabora nani?
Bingwa.
Yanga Mabingwa.
Tabora bingwa. Tabora kaifunga Yanga, sio Simba.
Simba wanafurahi sasa.
Sio bingwa. Tutaonana nao.
Simba wanafurahi.
Tutaonana nao. Tuna game nao moja.
Brother, tuonane kwenye picha wa
Simba anafurahi Simba.
Anafurahi kwa nini Simba ndo nani? Tumemtani Mtani wetu ani sio mtani wetu sisi yule.
Wewe. Bwana mnamkataa Simba. Chuma iko wapi? Chuma iko wapi?
Chuma chetu hiki hapa.
Chuma kiko wapi?
Chombo hiki hapa tunaondoka sisi.
Mwambie dereva.
Oya, balango wewe fungua tuondoke mwanetu.
Haraka haraka tuongee kidogo.
Tuongee nini babu? Tuongee nini babu? Hakuna cha kuongea zaidi hayo.
Mlikwama.
Unajua wewe ndio unajua tulipokwama sisi.
Bwana.
Sawa, sisi tunaondoka.
Ni mashabiki wa Young Africans hao ambao wanaondoka hapa kwenye dimba la Azam Complex baada ya kufungwa goli 3 dhidi ya kikosi cha Tabora United. Kama ambavyo nawatazama muda huu mashabiki wakiwa wanaondoka hapa uwanjani, wamepoteza goli 3 dhidi ya kikosi cha Tabora United. Mashabiki wakiwa wanaondoka hapa uwanjani. Bwana, shabiki wakiwa wanaondoka hapa uwanjani baada ya kupoteza mbele ya kikosi cha Tabora United, wanaondoka vichwa chini. Bwana, Tabora United amefanya mambo, amenyamazisha mji. Mashabiki wakiwa wanaondoka hapa uwanjani kuelekea majumbani baada ya kufungwa goli 3. Bwana vipi?
Safi.
Kwema?
Fresh.
Bunduki imeshindwa kufanya kazi.
Bana, nimefeli, so licha ya kuchukua mashine na vitu vingine kwenda kufanya kazi. Bana nimefeli bahati mbaya, lakini sikutegemea kama nitafeli. So namshukuru Mungu kwa matokeo ambayo tumepata. Nimekufa vitani kishujaa, lakini so sikati tamaa. So,
Bunduki imeshindwa kuua nyuki. Bunduki inauma eh? Bunduki imeshindwa kuua nyuki. Tabora anakufanyia wewe ubaya hivi?
Bana mimi nashukuru bana kwa yote ambayo yametoka, lakini sijisikii vizuri kwa kweli. Siko vizuri.
Hali ngumu.
Ya, so sio ngumu kivile, lakini imetulazimisha kuwa ngumu.
Tabora huyu. Kila ukikumbuka umefungwa na Tabora.
Oh, naongea nini? Achana nayo haya. Wewe umefungwa unafurahia nini? Achana nao.
Ana furaha huyu. Bana ni mashabiki wa Young Africans wakiwa wanaondoka hapa uwanjani wakiwa na hasira kali kweli kweli baada ya kufungwa na kikosi cha Tabora. Wanaondoka hapa uwanjani wakiwa vichwa chini, wakiwa wamesikitika kweli kweli. Kipigo cha Tabora United kimewaacha midomo wazi, wote wanaondoka hapa uwanjani wakiwa na hasira kali kweli kweli, lakini sisi haituzuii kufanya kazi hapa uwanjani. Watu wakiwa wanaondoka hapa uwanjani baada ya kupoteza. Bwana, hello, how are you?
Nzuri.
You good? Mambo vipi?
Yes, poa. Vipi?
Poa, umeona mpira? You see the game?
Yeah, we watched the game.
You know the result?
Yeah, 3-1. I'm disappointed.
You're What was your expectations once you come on to the stadium today?
We're disappointed, yeah. We want to see Yanga win, but yeah, they didn't win. And the defense was very poor. They didn't take Tabora seriously. That's the problem.
You think what was the problem to Young Africans today?
Yeah, the defense was not. Sometimes Tabora was playing long balls, and they thought they can't score goals, and then they just walked. But then they scored 3 times. Very disappointing.
Do you think there is a possibility for Young Africans to be a champions in the NBC?
Yes, of course, of course. If we keep playing and we keep winning steadily, steadily and easy, they will win the championship.
You know Azizi?
Aziz Ki, Stefan Aziz Ki, of course, yeah.
Was you impressed with his performance today?
No, not today. Not today. I didn't see him playing the ball. He was just standing there.
Which player to Young Africans who impressed you today?
The blonde one. Do you know?
Ali Aucho?
Yeah, maybe.
Mudathir Yahya,
Blonde hair, white hair.
White hair.
Yeah.
Pacome Zouzoua.
Pacome Zouzoua. He was very good. In first half, he was very good. And then the coach took him off. I don't know why.
What was your feeling when the coach took him off?
Yeah, I was angry at the coach.
Do you think that if Pacome was still on the pitch, he was able to do anything?
Maybe, yeah, maybe. It was 2-0, maybe he would score one and then we're back.
What was the strength of Tabora today?
The strength of Tabora? Very physical, strong. They did a lot of fouls, but still very physical and more physical than Yanga.
There is a race. What is your comment on the race to championship between Simba and Yanga?
It's Yanga. It will win. Finally, we will win.
Real?
Yeah.
But they lost the second game consecutive.
Yeah, it's fine. We have to trust, keep trusting. Yeah. Trust in our club, Yanga.
When was you started to fall Yanga?
When I arrived, I met someone who was Yanga fan, and he convinced me that Yanga is the best club.
It was when?
It was 1 month ago. Miezi moja.
Mwezi mmoja.
Miezi moja.
What is your name so far?
Jina langu ni Luka.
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 From?
Ujerumani.
Ujerumani.
Ndio.
And where are you living here in Dar es Salaam?
Mbande area.
Ah, Mbande area.
Yeah, that's why it's very close. Azam very close.
How many times have you come to stadium to It's your first time.
First time. First time today. Yeah.
To watch on TV?
Yeah, we watch TV. Yeah.
How many games have you watched the Young Africans?
Maybe 7, 8. Yeah.
What was the best performance of Young Africans on all games that you watched?
It was in the Champions League.
Any game?
Yeah, it was in Champions League against the Ethiopian team.
CBE?
They won, yeah, 7-0 or 7-1, I think. It was very good.
What do you expect Young Africans to perform such kind of performance today?
Yeah. But we have to trust in our club and support, keep supporting, and then they will win the championship.
The fans are shouting to the technical bench and to the players. What is your comment to them?
The fans?
Yeah.
I was disappointed in many fans because they went out of the stadium after 70 minutes because they scored three goals, the opponent, and then they went. And I'm very disappointed in those fans because if you're a fan, you stay till the end.
Thank you.
You're welcome. Karibu.
Naomba niacheni.
Pole. Unadhani shida imekuwa nini leo? Dada, shida imekuwa nini leo?
Niacheni.
Una nini cha kuambia uongozi sasa?
Hamna, tuko vizuri, tutarudi tena, asante.
Mpaka Tabora tatu. Eh? Bwana ni mashabiki wa Young Africans hawa ambao wanaondoka hapa uwanjani baada ya bwana brother vipi?
Poa, inakuwaje?
Heri.
Heri.
Pagumu.
Pagumu sana.
Unatabasamu?
Sasa ndio boli tufanyaje?
Mechi mbili.
Mechi mbili, lakini sisi kama mashabiki wa Yanga tunaendelea kuipenda timu yetu na kuisapoti kwa sababu michezo bado mingi, nafikiri tutafika tu mbali.
Bwana, unadhani leo shida ni nini?
Shida leo iko katika swala zima la mabeki, kwa kukosa mabeki wetu wawili Dickson Job na Ibrahim Bacca. Hiyo imepelekea kutukosti kufungwa sisi magoli mengi. Tabora ni timu ndogo sana kwetu.
Unahisi safari ya ubingwa ipo?
Safari ya ubingwa ipo kwa sababu mechi bado nyingi sana. Mechi bado za kutosha, safari ya ubingwa bado ipo.
Bwana, leo mbona mmepoteana sana tatu?
Sio nimekwambia, angalia wewe tokea unaiona Yanga, ushawahi kumuona Aucho akicheza beki? Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho kimechopelekea sisi kufungwa. Kwa hiyo tutajipanga tu.
Unahisi mwalimu alikosea wapi?
Mwalimu alikuwa hana namna kwa sababu mabeki waliokuwepo ndio ilibidi wachezeshwe. Kwa hiyo mwalimu amefanya kazi yake. Japokuwa tu yani mpira ni mchezo wa makosa na tumeadhibiwa.
Bwana pole sana.
Asante.
Azizi vipi mwanangu?
Aziz Ki Mubeto anamwacha hoi, shughuli hamna.
Shughuli ya mzigo yani
Yani Aziz Ki
Una kipi cha kumwambia sasa Azizi?
Aziz Ki apunguze kwanza kufanya mapenzi, apunguze kabisa. Kwa Shida mpira.
shida. Unafurahi.
Nisikilize. Jana ulinioji nilikwambia nafunga usiku Ramadhani. Sikusema mimi. Nimefunga Ramadhani, nimefuturu jioni, matokeo yake ndo haya hapa. Mechi ya Mashujaa nimefunga Ramadhani, matokeo yanatokea. Kwa hiyo narudia, kesho supu asubuhi makumbusho kwa ajili ya furaha.
Sisi hatuwezi tukamfunga Yanga tukaweka supu. Ila Yanga ikifungwa na timu ndogo tunaweka supu. This is a Simba Sports and the champion. This is the new champion Simba Sports.
Ubingwa.
Tunachukua ubingwa sisi. Unabisha? Unabisha?
Mimi sijui.
Unabisha?
Mimi sijui.
Tunachukua ubingwa sisi Simba Sports, unabisha?
Kwa sababu wamefungwa leo.
Mpinzani ndio huyo anapigwa tatu. Mpinzani ndio mpinzani wangu apigwa tatu. Nilisema jana nimekaa kileleni sishuki mkabisha. Nikamwambia mtu eka, nikamwambia shetani wa Yanga, eka milioni 2 mimi naweka milioni 10. Kesho upandi juu jukwaani kule, mimi nikishakaa juu ndo sishuki. Simba ishuki tena. Unstoppable.
Mnyama huyo.
Unaona maana yake? Unstoppable, haizuiliki. Simba hawezi kuizuia. Simba Debora Fernandes, unamjua Debora Fernandes? Mavambo, aka dictator.